Kuwaulizia wananchi wa mtaa huu wa Kipunguni, kata hii ya Kipawa, na kama alivyokwisha kusema kwamba alitaka ajue, wananchi mnataka mjue ni lini serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itafanya tathmini upya kwa wananchi hawa. Na nilikujibu Mheshimiwa Mbunge. Na swali lako la pili uliuliza ni lini utakuja kuwatembelea wananchi, na leo niko hapa kwa natimiza ahadi ambayo tuliahidi tukiwa bungeni. Kwa hiyo niwashukuru ninyi nyote ambao kwanza mmevumilia kwa miaka mingi tangu mwaka 1997 mpaka leo hii. Najua mmepitia wakati mgumu. Najua kuna baadhi ya ndugu zetu wengine wametangulia mbele za haki wakidai haki zao, lakini hawakupata kwa wakati. Niwape pole nyingi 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 sana. Lakini wakati huo tumshukuru sana Mungu kwa ajili ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye leo hii ndiye aliyenituma nifike hapa Kipawa. Pasipo yeye nisingefika hapa, kwa sababu nina kauli ya serikali kwa wananchi wa Kipawa. Kipawa oye! Kipunguni oye! Mnataka mwisikie sauti ama kauli ya serikali? Wangapi wanatamani Kipunguni safi? Lakini pia tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiye amewezesha mimi kufika hapa, na Mheshimiwa diwani wetu, na hususan kupitia mbunge ambaye aliuliza maswali kwa niaba yenu, Mheshimiwa Bona, hongera sana. Ndugu wananchi, kwa sababu mmekaa kwa muda mrefu, kama ambavyo mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa amesema, mliambiwa tangu saa 4 mko hapa, saa 7 na hii saa 8, na ni jua kali sana. Ningetamani mkutano wetu uwe mfupi kadri iwezekanavyo, lakini inawezekana mkawa na maswali ya kuuliza. Lakini kauli ya serikali ambayo nimekuja nayo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Mbarawa, ambaye pia leo nimemjulisha kwamba nitakuwepo kwenye eneo hili nikizungumza habari ya swali tulilojibu bungeni na mustakabali wa wananchi wa Kipunguni. Amesema naam, nenda kawasikilize, lakini pia ukatoe kauli ya serikali. Kauli ya serikali ni kwamba mosi, tutaanza kufanya tathmini upya, uthamini upya kwa nyumba zote katika eneo hili. Ninajua wengine watauliza ni lini mnaanza, si ndio? Tulipokuwa bungeni nilikujibu Mheshimiwa Mbunge kwamba tunaanza mwezi wa 7, na huu ndio mwezi wa 7, na tulisema mpaka mwezi wa ngapi hili zoezi litaenda. Kumbe mlifuatilia vizuri sana, jipigeni makofi sana. Kwa hiyo kauli ya serikali hakika ni ya kweli. Mwezi wa 7, leo ni tarehe ngapi? Tarehe 7 ya mwezi wa 7, 7 7 ni sikukuu, lakini serikali inafanya kazi, na ninyi niwapongeze kwa kuwa mmekuja kusikiliza hiyo kauli ya serikali. Nataka niwahakikishie ndani ya wiki lijalo, kwa kushirikiana na viongozi wetu wa serikali za mitaa, mabalozi, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge, pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege nchini na mthamini wa serikali kwa maana kupitia idara ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam, wataanza zoezi hilo ndani ya wiki ijayo, na fedha za kuwalipa tunazo hao wathamini. Kipawa oye! Kipunguni oye! Fedha za kuwalipa hao wathamini, kwa maana wataalamu wa kufanya zoezi lote lifanyike, tunazo. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa maana hiyo inawezekana ukawa na maswali, na kwenye mikutano kama hii ndio sehemu ya kupata ufafanuzi. Usiende kwa jirani yako ambaye hakuwepo kwenye mkutano na akakuletea habari nyingine. Ni vizuri kupata habari moja kwa moja na wahusika. Kwa hiyo tutatoa